Na kwa michezo iliyobakia miwili tutazidi kuimarisha nguvu yetu kwenye mipango ili tuweze kuleta mafanikio mazuri katika timu yetu ya Meli Nne City.
Mimi nilikuwa nataka niwaombe jambo moja, anzishiwa ya YAMLE YAMLE ili kombe alilete kabisa hapa.
Wakizungumza na ZBC Michezo, mashabiki wa timu zote mbili wamejigamba kuhakikisha wanashinda na kuweza kuingia fainali na kulichukua kombe hilo.
Ukizungumzia kwamba New Juve ambayo tulikuwa tunaitwa zamani, sasa hivi ni Meli Nne City, unazungumzia timu bora ndani ya Unguja, kwa sababu sisi hatuwezi kumweka mtu kiporo.
Kwa sababu sisi kwenye ngumi kama hizo tushashiriki katika makombe mengi yani, na tunalitaka ZBC ili hapa kumalizisha mambo yetu mengine.
Kwa hiyo mimi naamini wapenzi wote wa soka waje tu uwanjani kutuangalia na kutushabikia kama wana Juve au Meli Nne City kwa ajili ya kupata ushindi na kuendelea fainali.
Aidha, wazee na mashabiki wameiomba kamati ya michuano hiyo kuendelea kufanyika kwa michuano hiyo katika kiwanja cha Magirisi Arena kwa hatua za awali ili wakazi wa maeneo hayo wanufaike.
Naona faraja ya hawa watoto kucheza mpira, manake unaniuma ule uwanja kwanza, huo uwanja mkubwa unaoitwa Magirisi unaniuma, manake nimetupa vitu vyangu tele, majembe, mashoka, mapanga kwa kutengeneza uwanja ule.
Hamna juji, hamna juji, mpira tu wa kawaida, hamna juji. Hamna juji hata moja, mpira wa kawaida, mpira wa kawaida tu. Hamna juji hata moja. Yule kusema hilo uongo.
Si kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumejipanga. Au mbirimbini hao, au mbirimbini hao. Kwanza kuna timu inaitwa Mbirimbini. Waambie timu Juve, na si kama Juve imeitwa wapi Meli Nne City, lakini tumejipanga sisi bingwa Juve. Bingwa Juve. Sisi tunamwomba Mungu tu, mpira sio uchawi, mpira mguu bwana.
Mimi naona faraja kubwa tu, si mimi tu peke yangu, hata hapa Kiamboni, manake hapa wote hapa Kiamboni wako Mbirimbini, si wakubwa si wadogo, tele. Basi tunaona furaha na wakarudi wameshinda, tunashangilia kwa kweli.
Alafu tutafanya maajabu kuliko vile wanavyotuita, wanavyotutangazia kwenye redio, timu yetu wazee. Na hata Dr. Hussein Ali Mwinyi alisema yajayo yanafurahisha. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Meli Nne kombe haliondoki. Na kama ninavyowatoa kwingine kwenye maligi wengine Juve, na hata sura yangu inaonyesha, kwa sababu kama wananiangalia waone. Pia ngome hapa pia nimewatoa mie kwa mguu wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi, na nitafanya mazoezi kama unavyoniambia, na nitazidi kufanya mazoezi, na nawahitaji mechi hii. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaua mapema magoli mawili, na nawahitaji na wao waje kwa nguvu, kwa sababu wajeona timu yao, wajeona na timu yao kwa upande wa pili.
Nusu fainali ya kwanza ya michuano hiyo inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Mao Zedong ambao utawakutanisha kati ya Mbirimbini dhidi ya Meli Nne City.
Yes, haya. FC Juventa kutoka Meli Nne City. Yani bado tunapeta na bado tuko fiti. Waambie barabarani hata wakenda kuroga, sisi tuko sawa kwa mpira, pasi mboga saba. Bado wataita oh baba, tuachieni tupate samahani, na hatutaki samahani, maana tushafika ndani, tushawaumiza wengi ambao wametoka shamba, hata majirani nao wataomba samahani, ila hapa hakuna samahani, ni kichapo kwenda mwisho. Yani madongo mpaka wataeleweka.
Nikiripoti katika habari za michezo ni mimi.